Ya, sisi ni wafalme, sisi ndo tumerudishwa Edeni, yaani ndo tulirudishwa Edeni hivyo, tulirudishwa Edeni katika uwepo wa Mungu, mahali penye uwepo wa Mungu, ili kwamba tuweze kutawala vile vyote. Kwa Yesu Kristo alikuja kulipa gharama ya dhambi ili kwamba turudi katika nafasi yetu ya asili ambayo mwanadamu alikuwa ameumbwa nayo ya kuweza kutawala. Kwa wewe sio mtawaliwa, bali wewe ni mtawala. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ile haki yako ya kwanza ya utawala inarejea katika ukamilifu wake. Lakini ukiwa na kona kona, haueleweki. Kinachotufanya wengi hatutawali ni kwa sababu hatujakaa ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana bado unakuta umaskini una nguvu dhidi yetu, magonjwa yana nguvu dhidi yetu, yaani kila aina ya uchafu wa ibilisi bado una nguvu dhidi yetu, kwa sababu wengi wetu bado tuko na vinasaba vya ibilisi, yaani bado tuna vitu, tuna hazina za shetani ndani yetu, bado tumewekeza vitu vya shetani ndani yetu. Ndio maana tunashindwa kutawala vizuri, kwa sababu bado hatueleweki kama tuko upande gani. Yaani kwa Mungu tupo kidogo na kwa shetani tupo kidogo. Sasa ukiwa na hazina za ufalme mwingine, yaani kama wewe bado unaonekana ni raia wa nchi nyingine, hauruhusiwi kutawala ndani ya nchi nyingine. Hata kama utakuwa umekuwa una madigrii, una maelimu ya kiasi gani, hayatakupa ridhaa ya kutawala ndani ya nchi ambayo haujazaliwa. Sasa hii dunia Mungu ameumba kwa ajili ya mwanadamu, na sisi sasa ndo katurudishia mamlaka ya kufanyaje, ya kutawala. Lakini akituangalia anatuona bado kwamba tuna chembe chembe za kutoka kwenye ufalme wa giza. Ndio maana anashindwa kutuamini, hatuwezi kutawala. Ndio maana tunajikuta bado tunatawaliwa, bado dhambi zinatutumikisha, bado magonjwa yanatutumikisha, bado umaskini unatutumikisha, kwa sababu bado tuna chembe chembe kutoka kwenye ufalme wa giza. Kama unapenda bado vitu vya ufalme wa giza, umeamua kuishi maisha ya kutawaliwa, hautatawala kama ukiwa bado wewe ni raia wa ufalme wa shetani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kutokana na utoto wetu huo wa kutaka kuchanganya changanya mambo, hatujui tunataka nini au hatujui tufanyeje, ndio kinasababisha tunaendelea kutawaliwa.
Amen.
Yaani huku tunachukua kidogo na huku tunachukua kidogo. Sasa ukiwa mtu wa namna hiyo, Yesu Kristo anakutapika. Ukiwa mtu wa vuguvugu, Yesu Kristo anakutapika. Akikutapika maana yake amekukataa. Kwa hiyo hautakuwa tena miongoni mwa wale wa falme na makuhani aliyokuja kujitwali hapa duniani. Maana unakuwa umetoka katika idadi ya wafalme alikuwa akiwategemea watawale duniani, wewe unakuwa haumo tena. Akishakutapika kwa magonjwa tena yana uhalali kama kawaida ya kukutesa, kila kitu kingine kina uhalali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo imetupasa tuache utoto ili turudi katika maeneo yetu ya kutawala. Mungu hakumuumba Adamu mtoto. Yaani mwanadamu wa kwanza ndio mwanadamu ambaye hajapitia utoto. Alijikuta tu ni mtu mzima hapo na akili 100%. Ndio maana alipewa nini? Alipewa kibali cha kutawala. Alipewa kibali cha kutawala na Mungu kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, ameumbwa akiwa ni mtu mzima. Kwa hata sisi tusipokuwa tukiendelea na utoto hatutatawala mpaka tunakufa. Nazungumzia utoto wa kiroho. Kama tuking'ang'ania utoto wa kiroho hatutatawala mpaka tunaiaga dunia. Hatutatawala. Yaani mauti itatutawala tu kama watu wengine wa duniani, kuzimu itatutawala kama watu wengine wa duniani, magonjwa yatatutesa tu kama kawaida kama watu wengine wa duniani, kwa sababu tumeng'ang'ania utoto. Ili utawale inabidi wewe mtu mzima. Ndio maana Adamu aliumbwa mtu mzima. Adamu hakuachwa yeye akue kwanza ndo apewe mamlaka. Aliumbwa ni mtu mzima, akapuliziwa pumzi ya uhai, baada hapo akaanza shughuli ya kutawala. Kwa kama unataka utawale pamoja na Kristo, inabidi uvue utoto kwa gharama yote ile. Ingia gharama ya kukataa utoto, ingia gharama ya kusulubisha mwili, ingia gharama ya kuvikataa vitu vya shetani. Usije ukaogopa kuwa unafanya dhambi tu mbele za watu. Hapana. Maisha kwanza unayoyaishi ukiwa sirini huko ndio yanayokuja kukuwasilisha, yanayokuja kukuwasilisha vizuri mbele ya hadhara. Ndio maana hata tukiwa tunamwabudu Mungu, uwepo wa Mungu unatawala kulingana anavyokuwa ameiangalia mioyo yetu jinsi ilivyo ndani, ilivyo mbele zake, ndipo hapo Mungu anashuka.
Unaweza ukaabudu ukatumia sauti kubwa sana kuabudu, ukatumia urembo wa kila namna, ukatumia kila aina ya sanaa kuweza kutengeneza namna fulani hivi kuvuta uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hauvutwi na sanaa. Uwepo wa Mungu hauvutwi na ujanja ujanja, ufundi ule wa kuimba vizuri hauwezi kumvuta Mungu.
Amina.
Uwepo wa Mungu unavutwa na matendo, matendo mazuri. Ndio maana maandiko.